Usije ukajisahau baba, ukaona kama umeshafika eh? Hata kuna watu wengine akili hawana, wanakuwa wako kazini, pesa wanapata, wanamalizia mikotu, hajengi kwa sababu kuna nyumba za kota, umefahamu eh? Analala mpaka anakuja kushtukiwa, anapewa ile barua ya kustafu. Bwana mkubwa, miezi mitatu hii unakula pensheni yako, jiandae, nyumba yetu tunaitaka. Umefahamu? Sasa pale ndo anaanza kutafuta mipango ya kutafuta nyumba. Kiinua mgongo chenyewe mbuzi. Umefahamu eh? Sasa kiinua mgongo hicho kapewa ndio hizo milioni 25, milioni 18, kajitahidi milioni 40. Umefahamu? Akenda kuiulizia nyumba kwa rara sasa hivi milioni 100. Umefahamu? Akishakustafu mara visenti vile vimekwisha, anakwenda kuburuta makozi, kashakuwa chizi. Umefahamu? Sasa ukiwa kazini usije ukajisahau, kuna siku nitarejea kule nilikokuwa sina ajira. Ili elewa, akili yako iwe makini. Na hivyo hivyo elewa kwamba leo uko katika dunia, haukuwapo katika dunia. Kuna siku utakuja kuondoka. Andaa maandalizi sasa ya kuondoka nayo. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Tunakwenda pamoja eh? Taib. Kama badaakum, kama Mwenyezi Mungu alivyoanza kuwaumba akawaleta duniani, tauduna, eleweni mtarejea kwa Allah. Ai kama badaakum minal ardhi, kama alivyokuumbeni kutoka katika ardhi, tauduna ilaiha, mtarudi tena katika ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nuidukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mtarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine eh? Tunakwenda pamoja eh? Fariqan hada, wakati mkirejea kwa Allah mnakwenda katika sura mbili tu. Fariqan hada, kuna kundi limefata miongozo ya Allah iliyopelekwa na mitume wa Allah. Wa fariqan, na kundi jengine, haqa alaihimudhalala, wamethibitikiwa na upotevu kwa sababu waliishi na tamaa ya dunia, waliishi wakaona wamefika, pengine kwa sababu ya mali yake, pengine kwa sababu ya madaraka yake, akajisahau kwamba kuna siku na mimi nitaondoka kwa Allah. Alijiona ndio ameshafika, ashakuwa Mungu mtu. Ukimwambia bwana mkubwa unakosea hivyo, unanifundisha kazi mimi eh? Na mkongoto kwanza unapata hapo ngo, unanifundisha kazi eh? Sikufundishi kazi ndugu yangu, na kufundisha na kukumbusha kuna safari ya kwenda kukutana na Allah mtukufu subhana. Jiandae, sio na kufundisha kazi. Kazi ushasoma weye. Mimi mtu wa Mungu na mimi niachie nifanye kazi ya Mungu kwako. Mbona ulipokwenda huko katika chuo chako cha kujifunza ukumpinga mwalimu? Yule kakufundisha namna ya kutafuta mapembe, mimi ninakuelekeza namna ya kupata radhi za Mola wako na kuingia katika pepo za Allah. Nani anayekupa mazuri weye? Unanichukiaje? Mie sio wa kunichukia, ingekuwa unaweza ilikuwa uniletee nyama ya ngamia mie na mchele wa basmati. Ushafahamu? Kuna wanawazuoni wanasema baba na mwalimu, nani hasa aliyo mpenzi kwa mtu? Wanasema baba kamtoa mtoto alikokuwa hakuwepo, kamleta katika nyumba ya hatari. Ushafahamu baba eh? Lakini mwalimu anamtoa katika nyumba ya hatari mtoto kumpeleka peponi. Umefahamu? Kwa hivyo we mwalimu wa kumpenda sana, sio unachukia kwa sababu huko katika fomu yako fulani. Sawa eh?